Mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kama mara ya kwanza wajiunga na sisi barabara kabisa kupitia The Title TV na kusiweze kusubscribe ili kupata habari zetu. Moja kati ya taarifa mbaya ambayo imeikumba Tanzania na taarifa mbaya ambayo imetujia hivi punde ni kifo cha rais wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaitwa Benjamin William Mkapa, na amefariki muda sio mrefu. Naona vitu mbalimbali vya habari, nazungumzia Clouds Media, wameposti hili swala kwamba hatunaye tena duniani, na tukumbuke kwamba huyu alikuwa ni rais wa awamu ya tatu hapa Tanzania. Awamu ya kwanza alikuwa Julius Kambarage Nyerere, lakini akawa Ali Hassan Mwinyi, na Benjamin William Mkapa pia akawa ni rais wa awamu ya tatu, na pia ni rais huyu ambaye alifanya vitu vingi sana na ni mtu wa kusini asili yake kabisa. Na moja kati ya kitu ambacho alikifanya kule kusini, aliwatengenezea ile daraja la Mkapa ambao mpaka sasa hivi linaitwa daraja Mkapa pale Rufiji, ambalo linaunganisha mkoa wa Pwani na Kusini, kwa sababu ukiongelea Rufiji ni mkoa wa Pwani. Sasa tumepata taarifa hapa TANZIA, Rais John Pombe Magufuli ametangaza kufariki kwa rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, amina. Na tunaona baadhi ya watu maarufu mbalimbali wameposti habari hii kwamba Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, amina. Tunaona hapa Diamond Platnumz naye ameposti, lakini pia Clouds Media wameposti na baadhi ya vyombo mbalimbali vimeposti siku ya leo na muda si mrefu kwamba rais wa awamu ya tatu Benjamin William ametutoka na hatunaye tena duniani. Lakini pia tujue kwamba ni mipango ya Mungu na Mungu naye ana sababu yake, na kila mtu lazima atimize hilo fumbo la kufariki au kuondoka duniani. Lakini pia tumwombe Mungu tu ampunguzie adhabu za kaburi na ampe kauli thabiti kabisa, kwa sababu safari yetu wote ni moja, na tutambue tu kwamba kwa mavumbi tumekuja na udongoni tutarudi. Na pia huyu ni rais ambaye alifanya vitu vikubwa sana Tanzania, na watu wengi sana wanamkumbuka Tanzania kwa mambo mengi sana ambaye ameyafanya. Lakini pia ni rais ambaye kipenzi chake rais wa sasa hivi wa awamu ya tano John Pombe Magufuli ni mtu ambaye anampenda na anamappreciate kwa kazi ambayo anaifanya. Lakini pia tutambue Rais Benjamin William Mkapa ni asili yake kabisa huko Mtwara, katika kijiji ambacho kinaitwa Lupaso. Lakini pia tutaendelea kukupa habari zaidi na zaidi kwamba kipi ambacho kimemfanya atoke duniani au vipi. Lakini kuwa sambamba kabisa na sisi hapa The Title ili tukupe taarifa kamili.